Mheshimiwa Spika, wachimbaji walioko Kinyambwiga na maeneo mengine yote nchini, changamoto zao ndio hizo ambazo zimezitaja katika swali la majibu ya swali la msingi, kwamba wale ambao hawana maeneo mahususi ya uchimbaji, Wizara ya Madini imeendelea na mchakato wa kufanya utafiti kwa kutumia zana za kisasa ili tupate maeneo mengi zaidi yenye madini katika kila eneo la mikoa ya madini, ili wachimbaji hao wadogo na wote wenye kutaka kuingia kwenye sekta wapate migodi yao halisi yenye taarifa sahihi za kijiolojia.
Mheshimiwa Jessica Msamba Tavangu, swali kwa kifupi.
Ni lini serikali italeta mitambo ya GST katika mkoa wa Iringa ili kusaidia utafiti wa wachimbaji wadogo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, hadi sasa serikali imeshapeleka mitambo mitano ya kuchakata ya kufanya utafiti au uchorongaji wa madini katika baadhi ya mikoa nchini, na kuna mitambo mingine 10 ambayo imeshaagizwa, na hiyo itakapofika hata mkoa wake wa Iringa na mikoa mingine ambayo ni ya kimadini watakwenda kufaidika na zana hizo.
Mheshimiwa Yahaya Masari, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mkoa wa Singida kuna mgodi mkubwa wa Shanta Gold Mine, lakini unapozunguka kuna watu wanachimba pale, lakini wanabahatisha. Je, serikali iko tayari sasa kuwasaidia kwenda kufanya utafiti wa kina, exploration, ili na wenyewe wapate tija? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kama nilivyotangulia kusema, tayari tumeshaanzisha mpango wa utafiti wa kina wa maeneo mbalimbali nchini kwa kutumia hizo ndege nyuki, na eneo alilotaja Mheshimiwa mbunge ni kati ya maeneo ambayo ndege ile imesharushwa na taarifa zile zinaendelea kuchakatwa ili wachimbaji wadogo wapate maeneo yenye taarifa sahihi za kijiolojia wafanye uchimbaji wenye tija.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali.